للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujadada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa mapumziko mafupi. Kama ni mara yako ya kwanza unafungua TV yako, na tulikuwa tukiwa tunasherehesha kwenye aya ya 89 katika Suratul Maida, na kwa tuzungumzia kuhusu mtu ambaye amekula kiapo alafu akapewa kafara na sheria kwamba ya kuweza kuhalalisha au kuweza kuvunja kile kiapo chake, na aya za Mwenyezi Mungu zikataja kulisha itaamu asharati masaki. Hapa mimi nataka niguse katika engo za kiimani, sababu tukishazungumza katika upande wa sheria, engo za kiimani, chakula, maeneo mengi chakula kwenye kafara inaingia sana, na alafu walengwa ni wale wanyonge. Ili uondoshe chuki za Mwenyezi Mungu kwako, basi andaa chakula au nunua chakula, wape wanyonge. Wanyonge 10 wanatosha kuweza kufuta lile kosa lako, bali kuondoka kwenye chuki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni maajabu ya chakula, sababu ili jambo ni zito. Wataka sasa utoke kwenye chuki za Allah, basi itaamu asharati masakin, na kama min awsat, kama Sheikh amesema ni awsat, chakula cha wastani,
Wastani.
Kwa sababu gani?
na wala hujalazimishwa kile cha juu kabisa.
Hapana, Uislamu una kitu kimoja.
Naam.
Uislamu una huruma katika kila nyanja. Hata we mtoaji, sio kwamba utoe akhyari, yaweza kuwa uwezo wako wewe. Uone asema ma tutimuna ahlikum, kile cha kati na kati. Alafu sio hivyo, humu ndani ya hizi aya kuna kitu pia kumefanyiwa radi kwamba hata Uislamu hautaki utumwa, au sivyo?
Au tahari raqaba.
Mwisho kwambia bwana, kama nini, kama una mtumwa pia, waliona jambo ni dogo, lakini la kuacha huru mtumwa jambo kubwa zaidi, au sivyo bwana? Lakini yote hii ni huruma ya Uislamu, kwamba Uislamu ni dini ambayo ina adala, kwamba umwache huru mtumwa ndo utokane na jambo hili.
Mashallah. Mashallah.
Na chakula ukikiangalia ni kitu kikubwa sana. Madhara ya watu wengi iko kwenye kula. Kula hata kama yule ana chakula, lakini ikiwa wewe wapanga vyakula vyako unakula kwa wakati, mtu mwingine aumia. Na pia unaleta athari kwenye jamii. Na mtu ukimpa chakula unampunguzia
Mashallah.
ule uzito wake.
Mashallah.
Sasa siri ya chakula ni jambo kubwa sana,
Mashallah. Idhan au alhamdulillah.
hata kutononoka pia.
Na hapa chakula jamani, hatujagusia kwamba chakula hichi cha watu 10 ni kiasi gani. Taamu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum. Au kivazi pia, maana sema vazi unaweza kumlia shati au ukamlia suruali peke yake. Kwa leo kiswa hicho kivazi pia wanaochuoni wamejitahidi, na hapa ni kuonyesha kwamba kuna akili kubwa za wanaochuoni ambao zimekuja kuangalia nususi ya Qur'ani na kuangalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutafuta hata kivazi ambacho kimetajwa kwa ujumla.
Mimi bwana kunulia kanzu nzuri kwa sababu ina jamia, nikakupa kijishati tu cha juu, suruali tu wewe umbavu wazi.
Na ndio maana wakasema wanachuoni kwamba ni iwe ni vazi ambalo tujizi usala.
Sio tu hivyo tu, nikikupa kanzu na kujenga kiimani.
Unaona
Kuna watu enda kwenye mambo mazuri, enda na vingwamba tu. Unajua vingwamba?
Vijinguo vya kijingajinga tu, ana visinglenti, ana sijui pensi. Sasa ni nguo hizo ambazo zazingatiwa.
Vingwamba hivi. Kwa hiyo
Hiyo ni shekhe, ndo tahadhari ya dunia hivi sasa, kwa sababu hivyo alivyovaa hivyo anaona ndo mkamilifu kwa kupita kiasi, wakati ni tofauti. Naam Sheikh,
je, kwa hiyo au kiswa manake ni vazi ambayo inawezekana itamfanya mtu akivaa inaweza ikamtosheleza kwa ajili ya sala.
swala
Kama ni mwanamume inaweza kuwa ni nguo moja ikamtosha. Kama ni mwanamke basi hata sasa hivi mwanamke pia zakavaa, lakini mwanamke ni na aweza akavaa na, lakini kipindi kilichopita sema kwa ni manake ni nguo mbili.
Jilbab au abaya zima,
Sababu mwanamke kipindi hicho mara nyingi sana ilikuwa nguo mbili ndio anaweza akasalia. Kipindi chetu sasa hivi ndio mwanamke mara nyingi anaweza akashonoa nguo moja ikaweza kumtosheleza. Au tahriru raqaba, au kuacha huru mtumwa. Na haya yote inavyoonyesha kwamba unaweza ukachagua.
Au litakhyir yani.
Kwa maana kwamba kafara.
Kwa sababu faman lam yajid ndio huwezi kufunga wakati hivi vitu vingine waviweza. Kwa sababu hapa faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam.
Kwa hiyo kafara hii sio kwa taratibu, ni kafara kwa takhair
Takhyir, kwamba umepewa, umekhiarishwa wewe, ima ulishe au uvishe au uache huru mtumwa. Haya mambo matatu haya ni takhyir. Ukikosa sasa, yani kama itakuwa yote ndio hapo ufunge. Haiwezekani kwamba mimi nitafunga siku tatu wakati kwamba una mtumwa.
Na kwa uzito inaonekana kulisha ni chepesi kidogo, kuvisha ni ya kati kwa kati, tahriru raqaba ni ya juu, ni zito kidogo.
Ni nzito kidogo.
Naam.
Kwa hiyo faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam.
na kufunga nyepesi zaidi.
Lakini shekhe, kuna baadhi ya watu kufunga ni shida, sababu ana uwezo mkubwa.
Siku tatu, siku tatu
Siku tatu.
ni uzito,
Kuna mtu shekhe ambaye mwenye uwezo hii ya kwamba kukununulia nguo wewe na mtu ameandaa vitu vyake.
Lakini keshaambiwa faman lam yajid, maana yake hana uwezo.
Sababu
Hana uwezo. Hana uwezo
yani maana kitu rahisi kufunga,
kwake yeye sasa rahisi kufunga.
maana wewe una nafsi, una nguvu, yule ni tajiri lakini ni mnyonge wa kufunga, lakini wewe waweza ukavumilia ukafunga.
Na hapa anasema hivi, kama itakuwa ni mtumwa basi haruhusiki kufanya ile, na anaweza kaenda kwenye kafara ya kufunga moja kwa moja, kwa sababu yeye hamiliki.
Lakini kama ni mtumwa,
Kwa hiyo kafara ya tartibi au takhairi, maana
Yeye
kwa sababu yeye tayari
kama ni takhairi chochote ukifanya au
anaingia kwenye funga sababu hana kitu yeye. Faman lam yajid.
Kwa upande mwingine, pamoja na hayo yote, Sheikh Qahtan jazakallahu khair, kuna nukta nyingine muhimu sana nafikiri tusiye tukaisahau, jinsi dini ya Uislamu ilivyokuwa na samh katika sheria yake, kiasi ya kwamba haijamfunga mtu.
Naam. Inampa option tofauti.
Imempa option nyingi kwamba ukishindwa hili fanya hili, ukishindwa hili fanya hili. Na tusisahau kile kisa mashuhuri cha ule sahaba ambaye alimuingilia mkewe mchana wa mwezi wa Ramadhani, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam analalamika na kusema halaktu halaktu, nimeangamia nimeangamia, aiwa nimeangamia.
halaktu wa ahalaktu,
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia hal tajidu hal tajidu hal tajidu, una uwezo wa kufanya hili, una uwezo wa kufanya hili, una uwezo. Kila anaposema kwamba siwezi, hal tajidu ma ta'tiqu raqaba, siwezi. Akaambiwa hal tajidu ma tut'im bihi miskin, siwezi. Mwisho wa siku mpaka
Akaambiwa, je, unaweza ukafunga? Asema yeye funga ya mwezi mmoja imenishinda, je ya miezi
je nani.
ndio iloniingiza kwenye hii kizaazaa.
miwili.
Kwa hiyo sheria ipo kwa sababu kuna watu wanawabana watu katika sheria.
Asante.
Nakumbuka Sheikh Afwa na latifa moja umeisha sana.
Wakati umenikimbia lakini.
Bwana mmoja alisema, na ni kweli, zamani tulikuwa tunasikia kutoka kwa baadhi ya mashekhe kwamba ukitaka kuoga josho la janaba, yale maji yasiangukie kwenye ile ndoo, yaani iwe na kata ndefu kiasi ya kwamba unanyosha mkono mbali ndo unaoga josho la janaba. Wamebana mambo kiasi ya kwamba si kweli.
Kumbe Mtume alikuwa aosha mikono halafu akatia kwenye ndoo akaoga na Maimuna, Wakafanya ile kuoga kama mchezo. Ndio ni mapenzi
Kuna
Yatadawabani na
hayo.
na naghtarifu jamia. Alhamdulillah, kipindi muda umetuishia.
naktarifu.
Jazakallah khair. Ndugu yangu mtazamaji, wallahi naona mashekhe wakiweza kuweza kutaja baadhi ya mambo mbalimbali sheria ya Uislamu ilivyokuwa nyepesi. Mara nyingi sana unakuwa ni uzito kutokana na uchache wa taaluma, lakini wakati nakuta tumefikia tamati ya kipindi chetu. Biidhnillahi taala tukutane kwenye kipindi kitakachofuata ambayo ni kipindi ni Albayinat. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani katika muda huu ni kipindi Albayinat ambacho kinakuja muda kama huu kwa ajili ya kuweza kupa maneno ya Mwenyezi Mungu, tafsiri ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kipindi kama kawaida kimebeba idadi ya mashekhe ambao wamebobea kwenye sheria, nikiwa na Sheikh Ali Zuberi pamoja na Sheikh Ali Nasor. Kabla ya kuanza kipindi, naomba mashekhe mkaribie kwenye kipindi chetu hichi, na biidhnillahi taala leo tupo katika mwendelezo wa sehemu ambayo tulishia jana. Inshallah.
Shukran.
Ndugu yangu mtazamaji, katika kipindi ambacho kilipita, katika kipindi chetu cha jana, tulikuwa tuzungumzia fikra ambayo ilianza kipindi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya Mtume wa Mwenyezi Mungu kuja kuwalingania watu, ikatokea vile vile kikundi katika masahabi wakabeba. Na wenyewe wanasema katika historia kila muda kuna watu hawakosekani, yani hata wale watu vipi, kuna kikundi kitapatikana ambacho kinaweza kikafanya taghtia ya aina mbalimbali. Utakuta kuna baadhi ya masahabi walikuwa wanapenda utani sana, kuna watu wa hawa wako comedy mnaona sasa hivi, hata kipindi hicho pia walikuwepo. Yani mpaka kuna baadhi ya masahabi subhanallah, kuna baadhi ambao ukiyafanya unawaona hasa kwamba yani pamoja kwamba za tofautiana hizi za kwetu, lakini ule utani ambao unaweza mpaka mtu akafurahi akacheka ulikuwa upo.
Hawana utani wa uongo.
Ahsante. Kwa leo
Za comedy wana uongo mwingi. Za comedy waweza wakaweka pombe, watu wakawa wacheka kwa mambo ambayo ya kilaana, mambo ambayo Allah hayapendi.
ahsante. Ahsante.
Sasa hawa hawezi kufanana, wale walikuwa ni udul, au sivyo?
Ahsante.
Hata Mtume alikuwa anafanya mzaha, lakini mzaha wa ukweli.
Ahsante. Ahsante. Ilikuwa ni wa ukweli. Ahsante. Kwa leo katika sehemu yetu ya leo biidhnillahi taala tulipendelea tuzungumzie kuanzia kwenye aya ya 89, nayo ni Mwenyezi Mungu alipozungumzia kuhusu masala ya viapo. La yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum. Na hii aya mimi naomba nikifanya itilali fupi kabla ya kutoa fursa ya kuweza kuitolea tafsiri. Sababu ya kushuka, wanasema kwamba hawa watu ambao waliosema kwamba mimi sitokula nyama, mimi sitooa, mimi nitakuwa silali usiku, ziliposhuka hizi aya zikawaambia wakulu mimma razaqakumullahu halala tayyiba, kawaambia wale, lakini ishara kwamba wayafanye yale ambayo ni halali kwao, kula na mengineyo, ikawa ni amri. Wakasema vipi tutavifanyia kazi vile viapo tumeapa sisi, sasa hivi viapo vitakwenda kwenda vipi? Ndio zikashuka hizi aya kuweza kuwapa njia ya kutoa kafara.
Asema wanawachuoni ni sababu ya kushuka hii aya ya kuondosha viapo vyao vile ambavyo wamejiharamishia vitu vya halali tayibat. Na biidhnillahi taala nafikiri Shekhe nikulenge kidogo katika la yuakhidhukum Allahu billahi fi aymanikum.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. La yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum, Allah hawachukulii nyinyi na kuwapatiliza katika yamini laghawi, katika viapo vyenu. Walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, lakini atawachukulia na kuwapatiliza katika zile yamini mliozichukulia msimamo wa kweli katika viapo vyenu. Bima aqadtumul aymana fakaffaratuhu it'amu asharati masakin. Kwa hiyo kwa ale hapa yamini ya msimamo wa kweli, kafara yake ya kuondoa ile yamini ni kulisha maskini 10. Min awsati ma tut'imuna ahlikum, katika vile vyakula vya kawaida mnaowalisha watu wenu, au nguo ambao mnawavisha watu wenu, au kiswatuhum, au kuwavisha kwao, au tahriru raqabatin, au kuacha huru mtumwa. Faman lam yajid, kama hata kuwa amepata hivyo vilivyotajwa, fasiyamu thalathati ayamin, afunge siku tatu. Dhalika kafaratu aimanikum, hilo ndio kafara la viapo vyenu. Idha halaftum, mtakapokuwa mliapa. Wahfadhu aimanakum, alafu mjichunge na viapo vyenu, maana yake visije vikawaangamiza. Kadhalika yubayinu Allahu lakum, vivyo hivyo ndivyo awabainishie wavyo Allah kwenu nyinyi ayatihi, aya zake, la'allakum tashkurun, ili nyinyi mumshukuru Allah. Hapa nataka kusema kwamba hizi yamini zina vigawanyiko. Kuna yaminu laghawi na yaminu lghamus au na walyaminu lkadhiba. Kuna mtu anayeapa bila makusudio, inaitwa yaminu laghawi. Kuna mtu anayeapa lakini aapa kwa mapenzi, kwa sababu asije akamuudhi kama mke wake, inaitwa la wallahi, kwa sababu kuitunza familia ni kitu muhimu sana. Amekwenda huku ni mke wake na yule ni mke wake, lakini huyu huku ajisikia vibaya kuwa umekwenda kule. Sasa katika kule kumpendezesha, umweleza maneno halafu wataja wallahi hii haiko hivyo. Hii ni kalimatu darija ambayo inapita katika ndimi, hata kimapenzi ipo hiyo.
Alsinatna
So mfano siku zaidi umekwama mwanamme, huna hata kitu. Sasa mke amekuja juu na nyumba yaharibika, wenda kwa fundi, wallahi wewe nimekupa vitambaa vyangu, mbona hukuvishona wewe? Lakini ukijua mwenyewe kwamba mimi sina vitambaa. Sasa kama niamini pia ambao umefanya uongo lakini wakuweka vizuri, ni yaminu laghawi. Ushasikia la manduhatul kadhib, ni yaminu laghawi. Kwa hiyo hii yamini hii Allah hatuchukulii, lakini yamini alghamus umekusudia na kwa yamini makini kwa msimamo, kwa sababu ima kusema uongo au umekusudia kwa sababu ya kupoteza haki, kumdhulumu mtu. Sasa hii ya kusema uongo ni dhambi kubwa, Allah aweza kusamehe tu, lakini ya kumdhulumu mtu ni kubwa zaidi, kwa sababu kuna haki. Na ndio maana Mtume akasema man iqtata
Akamri biyamini.
yani haqa mri'in biyamini, au amechukua qida shibri tuwikahu. Sasa hali hii ya yamini hii ni yamini alghamus, liannahu yaghmusu sahibahu fi nar, kwa sababu itamzamisha jamaa kwa zile yamini kwenye moto. Kwa hiyo hii ni kutahadhari watu wanaopenda viapo.
Ahsante, ahsante, shukran.
Naam Sheikh Ali. Hapa naona Sheikh ameingia katika masala ya viapo, sababu hawa walikula viapo wale wakaja wakapewa, yani tunasema khiyarati, yani wakapewa vitu mbadala kuweza kuvifanya, wasije kuwa wameacha jambo la amri ya Mwenyezi Mungu kwa sababu kwamba wameapa. Asante. Naam.
Nafikiri katika mambo ambayo muhimu, licha ya kuwa kuna hukumu sharia ya yule mtu ambaye ameapa kiapo kile, kama alivyosema shekhe, kiapo al-ghamus, kiapo kile cha hasa, si kile cha kwamba ilikuwa ni maneno tu yamepita kwenye mdomo wake, alikuwa amekusudia hasa.
Naam.
Ikawekwa huu utaratibu wa kisheria kwamba akiapa viapo hivyo atoe kafara, kulishiza maskini 10, chakula cha wastani ambacho kinaliwa nyumbani kwake, au kuwavesha au kuacha huru mtumwa, na asiyepata hivyo basi afunge siku 3. Kitu kimoja ambacho kimekuja hapo mbele ambacho ni muhimu, unajua unapoapa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni adhim kuliko yoyote yule. Kwa hiyo unapomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye swala ambalo ni la uongo, swala la upuuzi ni la uongo, hapo umefanya makosa makubwa. Sasa itakapotokea hivyo, yani mtu labda ameapa, akawa ameapa kiapo ambacho lengo lake lilikuwa ni zuri na wala hakuwa anakusudia kuongopa, atoe kafara hii ambayo imetajwa hapa. Lakini sasa kuna watu ambao wakati wote wao wale ambao wamekuja, hata kuna hadithi naikumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ja'ala Allaha bidha'atahu, anamfanya Mwenyezi Mungu kama ni bidhaa. Sasa
Anataka kuhalalisha biashara yake, ndio aitwa yaminul kadhiba hiyo.
anataka kuhalalisha kitu chake,
Huyo
hauzi isipokuwa mtaje Mwenyezi Mungu, anunui isipokuwa mtaje Allah, Allah wallah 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 wallah. Sasa imekuwa sasa ni jambo ambalo sasa unafanya Mwenyezi Mungu kitu chepesi tu, rahisi tu, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala unapomtaja unamtaja katika jambo zito, unataka kutilia mkazo kitu muhimu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wahfadhu aymanakum,
Aiman.
na
sio kila kitu wape, sio kila kitu wape. Chunga wakati gani unatakiwa wape. Kwa hiyo ni katika vitu muhimu sana kufahamu kwamba si kila wakati unaapa, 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 unaapa na unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo atadhalili halina maana yote. Hivyo ni kufanya makosa, kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
ninavyoona kupenda kuwapa pia dalili ya uongo,
Na nadhani pia sio uongo tu, hata pia nafikiri kuna ni
baraka inaondoka.
uongo, lakini pia nafikiri kuna dhaifu ya ile kumwadhimisha Allah katika, sababu imekuja katika baadhi ya salaf wanasema kwamba walikuwa wazazi wetu wakitupiga wakati tukiapa katika michezo. Yani tunaingia kwenye michezo tunamtaja Mwenyezi Mungu kwenye viapo, wazazi wetu kuja nyumbani wanatupiga piga bakora. Kwa nini? Kwa sababu yani Allah hataji isipokuwa kwenye mambo makubwa. Sasa tunamuingiza katika michezo yetu. Wale wazazi walikuwa wanatupiga, na ilikuwa ni moja katika tarbia salaf ya watoto wao wasiwaingize kwenye viapo. Lakini sasa hivi katika baadhi ya dua al-Arabia na Waarabu, kwa mfano mimi nimeishi Sudani kwa muda mrefu, yanaona viapo yani ni jambo moja mpaka tumebeba si wengine. La wallah, la kadha wallah. Mpaka nakumbuka kuna siku tumepanda ndani ya gari, kuna mmoja akatoa nauli kwa mwenzake akasema la wallah ana sadfa, akasema wallahi la tahlif. Yasema wallahi mimi nitatoa, mwingine wallahi la tahlif, yani usiape.
Usiape, wallahi usiape.
Ndio wahfadhi imana. Kuna pia ni kama yaminu laghawi.
Ahsante. Naam. Sasa hapa walipokuwa wamepewa khiyarati baada ya hivi viapo, wakaambiwa kwamba fakafaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum. Hii tafsiri ya awsati, ingawa tumekwenda kwenye tafsiri moja kwamba chakula cha kati na kati au chakula kile cha, lakini kuna tafsiri pia kwamba awsati maana yake ni akhyar.
Akhyar pia.
Akhyar wallahi. Qala awsatu bi maana qala akhyar.
Bora zaidi. Chakula bora zaidi, bora zaidi. Bora kile ambacho mnachokula nyumbani. Chakula kile bora ambacho mnachokula nyumbani.
Mimi qala usatuhum, nasema akasema yule magati
Lakini kuna qala usatu qala maana akhyaruhum aidan.
Ausatu ni magati.
Basi ngoja tutarudi
Wale watoto ni watatu. Sasa huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo zaidi. Sasa ule wa katikati ule anasema jamani, hivi sivyo twendavyo.
Basi ngoja tutarudi inshallah. Ngoja tukie mapumziko mafupi. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia mapumziko mafupi, na baada ya mapumziko mafupi tutarudi biidhnillahi taala. Baki na sisi biidhnillah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.